Ni wadogo huku nini vipi?
Hey! Bwana, unaona nilivyo mcheshi?
Sasa huu ni ucheshi ama uuaji?
Unajua nimekuchekesha sana. Hiyo ndo nani mbinu ya kibiashara mpya.
Kuna namna umenikwaza, hujanichekesha ndugu yangu.
Yaani nimepiga kama alert inavyokuja ile ya nani ya WhatsApp. Dupi, ndo nikaja hivyo.
Sasa hiyo uona ni wallet ASAP ya wallet ya wapi? Labda Uganda.
Bwana na nilivyokuona tu kwamba bwana mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Salimia watu, jitambulishe we ni nani, unakuja unashtua watu.
Aha.
Ni sasa hivi nikisema nikuitie mwizi wewe haujakuwa.
Bwana mimi Sasa wataua mtu sio mwizi, utasema nimekuibia nini?
Sasa umekuja kama kibaka, simu ndio nina mali.
Hii hapa. Si mwizi mimi. Bwana mimi ndivyo kuona tu mwanzo uso tu nikajua huyu ndugu yangu.
Sasa ndugu yako kutoka wapi?
Uso wako ulivyo nakaa wewe usimkelewe kabisa.
Bwana mimi sio Mkelewe, hebu niondoe balaa lako bwana.
Bwana angalia miguu ilivyonyoka hivi, usimkelewe.
Hebu bwana unani, hebu bwana unaacha nani shekeri zinakuwa, hebu bwana mjinga.
Mambo ya kengele.
Mambo ya kengele nani, mimi sio Mkelewe, nimekwambia sio Mkelewe.
Popo mbili zavuka mto zinaanza kutikisika.
Bwana we. Ndugu yangu.
Bwana mimi nisikufiche, sisi Wakelewe bwana. Kama Mkelewe mwenzangu wewe tunasalimiana uliweswe.
Mimi sio Mkelewe, nimekwambia hivi mimi ni Mpare.
Kula salamu.
Eh?
Kula salamu uliweswe, jifunze ni Kibantu hicho.
Anajibuje hapo?
Hapo najibu weswe, ila ungekuwa hakika ungejibu uliwe na jioni isingefika.
Basi ni kwa sababu ni wa kiume na ni weswe.
Na wewe umesema ni Mpare?
Mimi ni Mpare.
Bwana Wapare najua chakula kikubwa cha Mpare ni migebuka. Unaona nilivyo inchi sijui utanidanganya wapi.
Ndugu yangu hapo migebuka sio kwetu.
Wapare, Mpare umletee mgebuka hivi?
Basi sio kwetu huko.
Kweli.
Sisi tuna chakula kimoja kinaitwa kishumba.
Okay, kishumba na kijua kishumba kipo kama nani, kama mbege.
Kishumba. Sasa hiyo bwana, kishumba sio kama mbege bwana. Huo ni mchanganyiko wa nani, ndizi na maharage.
Aha. Basi ukishaongezea mgebuka ndo hapo sasa Mpare humchomoi.
Bwana we migebuka sisi hatu bwana, kwanza huko Upareni migebuka hatuijui.
Kweli?
Umekosea hapo.
Basi nikajua ziwa Tanganyika lilifika kule.
Bwana we alijafika ndugu yangu.
Bwana sisi bwana nisikufiche. Ninakabidhana ndivyo kuona bana, mimi naona wewe katakufaa. Kwa sababu nimeona
Sasa umezunguka migebuka ni mbaya utajia vyakula vyetu vya asili. Wewe ungeniambia mimi nauza nani na vitu nauza.
nauza bwana, sikuzungua kwa ajili ya nani bwana. Unaona sisi bwana sawa na nini, kuna mwiba ulikuwa umenichoma, nisaidie kuchomoa hapa.
Migebuka unauza. Sasa hiyo kazi nyingine unanipa.
Okay, basi samahani, okay. Bwana.
Yaani kuna namna tu naona unapoelekea utanikwaza.
Naweza nikakukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Yaani kuna namna tu naona utanikwaza hapo.
Bwana, tusikwazane. Mimi bwana sisi tunaitwa Mpimbwe Motors.
Tena afadhali bora.
Nini?
Ndugu yangu gari liko hapo na hapa nilikuwa nampigia fundi.
Huko tulishatoka bwana. Kwa magari wateja walikuwa wanatusumbua sisi, tukasema tunaanza kuuza humo kitimoto. Kwa sisi ni Mpimbwe Motors, wauzaji na wasambazaji wa kitimoto. Ile Motors tukabadilisha kwa ni kiti moto. Kwa saizi tuwasambaza kitimoto kama wapumbavu.
Wana we.
Tunauza kitimoto kama washenzi.
Kilo sawa, kilo bei gani? Labda na hiyo itanani ningeka kilo hapo.
Kakiro bwana, sisi hiyo ni idea. Kumbe itapendwa na wetu. Fanya hivi kama kweli umeona itapendwa na watu. Kama kweli wewe ni mtu wa watu. Yani hiyo ni idea tumeandika, fanya hivi.
Yaani hamjaanza kuuza kitu kingine.
Hatujaanza bwana. Wewe kwa mtaji gani? Wewe kitimoto zina bei. Mimi saa hizi nimeamua niagize, kuna mbegu moja inatoka Sri Lanka huko Denmark huko. Ni nzuri tu. Ya tunda fulani inaitwa Sokoyo, hili hapa linagombaniwa sana nchini saa hizi, naambia ndo aliyepandisha dola saa hizi. Hili hapa tunda letu ni zuri sana. Linaitwa Sokoyo.
Umenianzia mbali sana.
Hili
Asante, nimeshiba. Soko nini, matunda gani?
yanaitwa Sokoyo.
Basi asante ndugu yangu.
Hivi unajua ni mazuri sana haya. Yanafanya kazi nyingi sana ambayo inakusijui kukata kiu, sijui hupati choo, aidha unaonekana unakipata kwa uso ulivyoonekana. Ila ni mazuri sana kwa tuungishe.
Asante. Na nisitumia nini mnahitaji?
Sokoyo, yanaitwa Sokoyo.
Limetokea wapi?
Sri Lanka huko karibu na Denmark. Ni nzuri.
Ni mbali, nimepanda ndege. Asante.
Ni nzuri sana.
Asante nani.
Kwa ungeangalia.
Asante.
Ni nzuri, angalia. Hata mandhari yake ni mazuri.
Nimesema hivi, mimi nilijua ulipoanza mwanzo motors, nikasema wewe ni mtu, kumbe motors hamna. Ukaja kwenye kitimoto ukahama.
Nikahama haraka sana. Afu nilihama haraka ujue.
Ndio nimekuona.
Kama mjusi kwenye ukuta.
Sio mjusi kwenye ukuta, nyoka kwenye shimo.
Aha,
Ehe, sasa ukaja kwenye hili tunda linaitwa sokoyo.
walahi tena Sokoyo ili.
Si ndio? Sasa nasemaje? Sihitaji sokoyo.
Hivyo unajua nikitoka nalo hapa nikazunguka nalo ulikuta wanaligombania.
Sasa mimi nahisi kama ungewapeleka hao wanaligombania hilo sokoyo.
Nikasema niingie Mpimbwe ili hapa ni wanagombania.
Sasa sio ungeanzia kuuzia Mpimbwe.
Ndio maana nikasema ungenunua kwanza wewe ili kwamba saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania ndugu yangu.
Sasa ni mimi sokoyo silitaki, nimeshiba. Sasa filamu na sokoyo vinaingiliana nini?
Ujue hii haichukui nafasi ya daktari.
Sasa ndo mimi sihitaji, haichukui pia nafasi ya mwinjilisti na mimi sihitaji.
Na mambo yangu ndugu yangu.
Kwani ndugu yangu mbona nakata? Kwani unafanya kazi gani? Tufike to make a long story short. Unafanya kazi gani? Yeye unajishughulisha na nini?
Mkulima, wakulima wengi tunavaa hivi.
Kulima?
Kama watu wanavaga hivi basi mimi ni mkulima. Maana yake siwezi kuongea na punguani.
Ah, yaani hizi ndo pembejeo.
Hebu ndugu yangu acha. Hivi kwanza kwa akili yako tu ya kawaida, unioni mimi ni nani? Kwa macho tu mawili uliojaliwa.
Ah, unajua mimi nilivyokuona usoni nikajua labda ni MC Garabi.
Hebu acha upumbavu wewe.
Wewe sio MC.
Bwana ndugu yangu, hebu niache mimi na nini ni mtumishi ndugu yangu. Sasa unalazimisha vitu ambavyo.
Ah, hivi afu uchungaji una hela? Utakuwa ni mchungaji una hela eh?
Sasa ndugu yangu mimi naona kama unaanza tunapiga story nyingi ambazo wewe unauza nini?
Ah, basi okay. Okay. Sokoyo.
Sasa sokoyo silitaji, angalia kuna nyumba hiyo, kuna nyumba hiyo, sitaji sokoyo jamani.
Okay, basi chukua mdogo wake.
Sitaji pia tamu.
Huyu ataitwa Dokoyo.
Aya, dokoyo pia naye silitaji dokoyo.
Ah bwana, mimi siwezi kuondoka. Sasa nikaibe au nikakabe au nikabake?
Hivi ndugu yangu, hivi kwa akili timamu wewe umetoa Sri Lanka. Angalia lilivyoharibika hili. Cheki lilivyoharibika.
Ndo utamu wake.
Wadudu, eh?
Bwana, ukitaka kumla bata acha kumchunguza. Huyu kama bata tu.
Ni mchafu.
Eh,
Bwana, kama ni mchafu ndugu yangu mimi hili dokonyo, hii sokoyo, hii dokonyo.
huyu Sokoyo Dokoyo mdogo wake.
Bwana wewe shika ndugu yangu.
Hivi unajua Sri Lanka haya moja $100, ila mimi nitakuuzia kwa bei ya kawaida tu $50 moja.
Dola 50.
Na mimi huku ndo pa kutokea. Mimi naona hapa.
Unajua shilingi ngapi dola 50 ninunua matunda yako uozo
Maana $100 ni kama ni 250,000, kwa ni kama hapo nitakuwa laki na ngapi na 25 huko.
kwa hili tunda.
Ehe.
Hili.
Ni nzuri.
Hili nini sijui nini unahitaji?
Alafu usione kama tunda hili lina ladha ya nani ya kitimoto kwa ndani, si nimechanganya, si unajua wazungu hawashindi kitu.
Songe ungekiombea tu.
Niungishe ndugu yangu.
Nasemaje? So
Yaani fanya kama ni mdogo wako anafanya kazi mjini, alafu anakosa wateja. Wewe ungejisikiaje?
sasa kama anauza vitu sokoyo na dokoyo vimeoza, mimi nitajisikia vizuri. Huwezi kumuuzia mtu uozo dola 50, na mimi dola hiyo naitoa mdudu ya. Hiyo dola mimi naitoa wapi?
Unaogopa wadudu? Hivyo unajua wanadamu sisi ni mavumbi, turudipo haya madudu ni ya mambo ya kawaida. Bwana niungishe.
Haya bwana ndugu yangu, hebu tumsamani ndugu yangu. Unapoelekea, naomba tunapoelekea yani kuna namna naona unazidi kunikwaza.
No. Samahani kama nakukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Kuna namna sasa unanikwaza na masokoyo yako bwana ndugu yangu.
Anisamee kama kwa namna nakukwaza.
Hebu na nenda wewe basi, wewe nenda na mambo yako. Tutakwazana.
Sasa bwana inakuwa kama vile biashara inakuwa ngumu.
Sio biashara ngumu. Nani tutamuuzia uozo?
Ila unajua kwenye hiyo kampuni walituambia kwamba maembe yatagombaniwa haya.
Maembe gani?
Haya kwamba
Sasa kumbe ni maembe unajua unaita sokoyo na dokonyo.
ni mbegu, yani mbegu Sri Lanka ndo anaita hivyo.
Sasa ndo wapelekee Sri Lanka sokonyo na dokonyo wale wao. Sisi hatuwezi kula sokonyo na dokonyo ameoza ndugu yangu.
We sio dokonyo.
Ni nini?
Dokoyo.
Ah, kumbe ni dokoyo.
Sawa, tutagombana dokoyo.
Ah, basi kuna namna basi dokoyo.
Sawa. Tutagombana.
Basi.
Haya, nunua nikusamee.
Ah, we acha upumbavu wako wewe.
Umenishtukia.
Mjinga nini wewe?
I'm very stupid. I'm very foolish.